Kutetereka msimu uliopita kuambulia pointi 2 dhidi ya Namungo, leo hatimaye mmepata alama 3. Kwanza umepokeaje ushindi wa Wekundu wa Msimbazi?
Tumeupokea ushindi vizuri na mimi nimeupokea binafsi ushindi mzuri. Ligi ni marathon kama ninavyokuambia. Juzi nilikuwa niko Mbeya, tumecheza dhidi ya Tanzania Prisons tukapata alama 3. Mechi ilikuwa ni ngumu, wote mliona. Kila timu inayokutana na Simba ni jihadi. Yaani Namungo ikicheza timu nyingine wanacheza kawaida. Tanzania Prisons wacheza timu nyingine ni kawaida. Lakini once inapokutana na Simba ni jihadi, unapambana kufa na kupona ili wapate walau alama moja au wapate ushindi. Leo mechi ilikuwa ni ngumu sana mlivyoiangalia. Ukiangalia tactically mwalimu benchi la Namungo alivyokuja, Ngawina pamoja na Shadrack Nsajigwa, kwa approach yao ilikuwa ni kucheza nyuma ya mpira. Kuna low block. Walikuwa watu 6 mpaka 5 kwenye eneo la katikati, nyuma wakiwa back four. Maana yake ilikuwa ngumu kupitisha mpira kwenye eneo la katikati. Na ndio maana mwalimu Fadlu Davids aliamua kumtumia Shomari Kapombe kama key successor kia kwenye eneo la pace ya wide ya kulia kama wing back, full back namba 2 ambaye anaweza kuzalisha mipira mingi kwenye eneo la mbele na hatimaye tukapata hatari nyingi kwenye eneo la box. Unaelewa? Chasambi alikuwa anacheza kimfumo alikuwa anacheza namba 7 wing ya kulia. Joshua Mutale wing ya kushoto 11. Shomari Kapombe fullback namba 2 kwa sababu ana uwezo wa kudribble, ile dribbling with speed, running with ball, anaweza kutengeneza mashambulizi kwenye eneo la pace ya kulia, maana yake kwenye wide space, kwenye inner half space na kuzalisha hatari nyingi. Mwalimu ndo kazi kubwa alikuwa mpa. Kwa aki overlap anamwambia Ladack Chasambi anaingia kwenye eneo la katikati, yeye anabadilika anakuwa ni winga, unanielewa? Na ndio maana ukaona hatari ambazo isababisha 4, moja imezaa goli ambalo amefunga yeye kwa mguu wake, goli la mapema sana, goli la mapema sana, goli la mapema mno amefunga leo Shomari Kapombe, ambalo umetupa confidence, tukasema wow, yes, leo tumeanza vizuri. Eneo la katikati alikuwa Fabrice Luamba Ngoma akipea na Augustine Okejepha, fantastic sana. Back four replacement ya Abdulrazaki Hamza, amekuja Chamou Karaboue. To me Chamou Karaboue ni mchezaji mzuri, ila mimi namuona na makosa madogo madogo ambayo anatakiwa kuyafanyia kazi kwenye eneo la training ground, maana yake kwenye eneo la uwanja, maana yake ana draining moment nyingi sana, drainment moment nyingi sana, ambapo kuna wakati anakuwa hana yale maamuzi ya haraka ya ku clear air area balls, kwa mfano kufanya interception au ile man to man marking, kutumana yeye na Che Malone Fondoh kumekuwa kuna ukakasi kidogo. Ndio maana muda mwingi mwalimu alikuwa akimpa maelekezo Chamou Karaboue zaidi ya Che Malone Fondoh. Anampa kazi kubwa sana Che Malone Fondoh namna ambavyo ana clear makosa yake kwenye eneo la center back.
Dr. Mo, hapo kwa Chamou Karaboue tunaweza kusema kwamba ana kazi ya kufanya sana mbele ya Abdulrazak Hamza.
Ni mchezaji mzuri, ana body footwork nzuri, ana body fitness nzuri, isipokuwa nimesema ana derailment moment. Anakuwa kuna wakati fulani anakuwa kama ana uzito kwenye kufanya maamuzi. Yaani tunasema ile quickness and fastness and brain reaction kwake imekuwa sio ya kiwango kikubwa, kama ni asilimia 95 basi asilimia 60 mpaka 55. Kitu ambacho akikutana na timu yenye pace kubwa, yenye intense kubwa, yenye kasi na washambuliaji hatari, anaweza akazalisha makosa kwenye eneo la nyuma. Ndio maana nimesema muda mwingi Che Malone Fondoh alikuwa akifanya kazi kubwa ya kuclear makosa ambayo alikuwa anazalisha Chamou Karaboue. To me haya makosa ni ya kiufundi kidogo ambayo anaweza akafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa mwalimu Fadlu ndio maana alikuwa anaona, na muda mwingi alikuwa anamuita, kama ulikuwa unaangalia mechi, alikuwa anamuita Chamou Karaboue, kuna maelekezo alikuwa anampa, manake ule uharaka wa kufanya maamuzi ndio kitu ambacho kinakosa, lakini otherwise amecheza vizuri. Valentine Nouma amecheza vizuri sana. Eneo la kiungo ambalo alikuwa anacheza na Fabrice Ngoma, wow, fantastic, amecheza vizuri sana.